Ambayo inaweza ikaleta tija kwa wahusika, ambao mtu anaweza kwenda labda anataka kuoa au kuolewa, akaenda kupima akaambiwa bwana wewe umeambukizwa, ataona mistari miwili. Sasa tafiti ambayo nimeimaliza ni kuona unaweza ule mstari ukapotea wa kwanza, unavyoweka damu pale haiwezi kuandika, na hatimaye unakuja kutoka mstari ambao ni lazima uwepo, ambao ni wa control, na mtu wa namna ile yale madhila yote, na ukiangalia viral load hakuna. Kwa hiyo ukiwa unafanya tafiti, ukiona njia hii ni ngumu na hakuna namna yote ya kufanya, unaweza ukatafuta njia nyingine ambayo inaleta faraja na tija kubwa. Ndio maana baada ya kumaliza nikawapa wakubwa, na nimempa hata Mheshimiwa Rais, nimempelekea ushuhuda ule watu jinsi walivyokuwa wanakwenda. Kama njia hii kwa mtazamo huu inaweza ikawa sio nzuri, tunaweza kutumia njia hii ikaleta tija na faraja kwa Watanzania na maisha yakaendelea. Na imeleta mapinduzi makubwa sana kwangu juu ya jambo hilo.
Lakini tunakuwa tunajiuliza maswali na kurudi nyuma kwa sababu hatuoni matokeo. Mathalan tunaweza tukasema kwa mfano kwa taarifa za Baraza la Tiba Asili wanakuambia washasajili mpaka 2021 waganga 3,000 wamesajiliwa, lakini dawa karibu 73 zimeshasajiliwa, lakini haukutani nazo labda mpaka mtu aje akwambie bwana, kuna mganga fulani na dawa fulani inaweza ikakusaidia, kitu ambacho pengine ingekuwa wazi kama mataifa mengine ingekuwa inasaidia, ama sivyo?
Ndio. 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 Nakubaliana na wewe.
Msigwa.
Mi nafikiri kuna changamoto nyingi sana, na kama alivyosema mzee hapa ni kule mitazamo. Kuna mtu anaona yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa mfano, mara ya kwanza mimi kuitwa kwenye chombo cha kudhibiti ukimwi, sawa, ilitoka taarifa kuwa dawa kiboko ya VVU yapatikana. Baada ya siku tatu nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu na nielewe vizuri nini nataka kukizungumza. Nilipigiwa simu na wakubwa wale, nikaenda pale. Nilipofika, nilichokikuta pale, akaniambia bwana, dawa vipi? Dawa imepatikana. Kama kuna kitu fulani cha ajabu hivi, nini nataka kuzungumza? Mimi nikawa mtulivu, nikajaribu kusikiliza, kisha nikatoa ule ushuhuda wa watu 50 ambao ndio walinichallenge mimi, nikawapa ushuhuda ule. Kipindi hicho sheria za kusajili dawa ilikuwa bado hakuna, lakini unaona kabisa bado kuna ule unyanyapaa wa hali ya juu, yani kwa nini huyu, kwa nini asiwe huyu? Ndio maana ni lazima tuende kwenye vitendo zaidi kuliko kwenye maneno zaidi.
Unyanyapaa kwa maana ipi ili watu waelewe?
Kwa maana mtu anaweza kaona kwa nini huyu asiwe huyu. Sawa, kwa mfano ripoti mimi niwapelekea. Mimi nilifikiri naambia bwana, hapa katika tafiti yako kuna kasoro A, B, C. Sawa. Au tunataka maelezo A, B, C. Unampelekea ushuhuda na kwambia bwana, ushuhuda mzuri, lakini hakuna kitu kingine chote kinachoendelea. Kwa mfano leo profesa ananialika mimi niende kwake, lakini mimi na barua zaidi ya 3 kutoka taasisi yake kuwa hashughuliki na chochote na kitu hicho. Sawa. Kwa hiyo tungejaribu kubadilisha mtazamo, tunaweza tukalisaidia taifa letu kuondokana na mambo mengi sana. Kwa mfano watu ambao mimi nilipeleka, ambao nilipeleka ushuhuda kwa mara ya mwisho, nimesema sasa nimefunga, wametumia dawa takriban miaka 20 mpaka damu imekauka. Sawa. Lakini tumeenda nao kwa muda wa mwezi mmoja, dawa za kufubaza virusi.
Dawa za kufubaza.
Sawa. Wameshabadilishiwa dawa takriban mara 4. Sawa, ifikia damu inakauka, mtu kupanda hata pale kwangu hawezi. Sawa. Tumechukua ile taarifa tumeipeleka, si ndio? Hakuna jibu lolote ile unalofanya ambalo linaweza likatokea. Kwa hiyo kama alivyosema nukta moja hapa, kutokana na utaratibu wa baraza mimi naona ni mzuri zaidi. Tatizo kusema kama mimi kusema bwana unaweza ukamsaidia mtu wa HIV kidogo, inakuwa lazima tuje tufanye tena tafiti upya ya kisayansi, wakati kuna tiba, kuna sheria na tiba za dawa asili ambazo unaweza ukafanya shughuli hiyo na ukaendelea. Mimi binafsi nilikuwa nimesema kwa mchakato nilioupata, nakumbuka wakati wa Jakaya niliitwa Ikulu, bwana vipi, tunasikia kuna dawa. Nikamwambia kweli ipo, na akatoa fedha na akanipa watu nikafanya, na badala tuendelee Sawa, pesa zingine zile zikawa hazikuonekana zilipo, nikasema sasa kwa jambo hili siwezi nikaendelea na nyie tena. Kwa hiyo nikawa nimeacha kitu cha namna hiyo. Nachotaka kusema, tunaweza tukabadilisha mtazamo wetu